Yawezekana hujawahi kupata nafasi ya kuona ndinga ambayo anaisukuma msanii wako pendwa, iwe wa Bongo Movie au wa Bongo Flava. Sasa leo nimeamua nikuletee orodha fupi tu ya wasanii watano ambao wanapushi ndinga kali kwa hapa Tanzania kwa mwaka huu wa 2017. Nikianza namba 1, anaishikilia Diamond Platnumz. Bila shaka Diamond ni miongoni mwa wasanii waliopata mafanikio makubwa kwenye tasnia ya muziki. Alianza chini kabisa hadi kupaa kimataifa, huku akishirikisha na kushirikishwa na wasanii wa Nigeria na Marekani. Baada ya jitihada zote, mkali huyo wa Eneka na Haleluya hajaacha kujizawadia mwenyewe kwa magari makali, huku safari hii akivuta BMW X6 nyeusi inayokadiriwa kufikia thamani ya shilingi milioni 200 za Kitanzania. Namba 2 anaishikilia Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz ni mpenzi wa Toyota, akishuhudiwa akitanua na Toyota Mark X kabla sasa hajavuta Toyota Prado ya kisasa. Namba 3 inashikiliwa na Lady Jaydee. Huyu ni mmoja wa wakongwe wa Bongo Flava, amewahi kutisha na nyimbo kadhaa Ndindindi na Ya Haya. Ukikutana naye mtaani sasa atakuwa ndani ya Range Rover Evoque. Unaweza usifanikiwe kumuona kutokana na vioo vyake vya magari kuwa vya giza, lakini tambua tu kwamba yeye ni mmoja wa wasanii ambaye anamiliki ndinga kali katika tasnia nzima ya sanaa Tanzania. Namba 4 inashikiwa na Wema Sepetu. Ni msanii ambaye anatazamwa sana na jamii kwa kila kitu ambacho anakifanya. Amefanikiwa kuingia kwenye tasnia ya burudani akitikisa katika filamu kadhaa zinazomfanya awe juu, lakini kwenye ishu ya magari Wema naye hayuko nyuma. Amewahi kumiliki Nissan Murano, Audi X7 na Range Rover Sport ya 2015. Namba 5 inashikiliwa na Ali Kiba, King Kiba kutoka Kigoma, Cinderella hadi Seduce Me. Hakuna namna utaishia kuupenda tu muziki wa Ali Kiba. Sauti yake inaburudisha huku ikigharamia maisha yake, ikimjengea majumba makubwa na ya mwishowe kumnunulia magari makali. Kwa sasa Ali Kiba anasukuma BMW X5. Kaa nami kupitia YouTube channel ya Rick Media. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, pia kutembelea website yetu ya www.ricktz.com.